Viongozi wa Dar es Salaam Young Africa tunaweza tukasema tayari wameshaanza maandalizi au sherehe za ubingwa wa ligi kuu wa Tanzania bara ambao utakuwa ni wa 30. Kwa hiyo ubingwa huu tayari Yanga wamepanga kuweza kufanya maandalizi makubwa sana kuhakikisha wanasherehekea kuelekea ubingwa huu wa 30 kwenye historia yao, kwa sababu tunajua msimu uliopita walichukua ubingwa wa 29. Kwa hiyo ubingwa huu utakuwa ni wa 30 na tayari Dar es Salaam Young Africa wameshaanza kuandaa gari ambalo litakuwa ni la kisasa zaidi kwa ajili ya kufanyia sherehe za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu, kwa sababu sherehe hizi zitakuwa ni za kihistoria kufikisha taji la 30 kwenye ligi kuu, maana ni historia kubwa sana kwa upande wao. Kwa tayari wameshaanza kujipanga kuhakikisha wanafanya sherehe kubwa na paredi ambayo wameipanga kuifanya mwaka huu. Wamepanga kufanya paredi kubwa sana kuzidi paredi zote ambazo Dar es Salaam Young Africa wameweza kufanya, na tunajua GSM chini ya Engineer Hersi hajawahi kufanya jambo dogo ndani ya Dar es Salaam Young Africa tokea wameichukua timu. Ni kitu ambacho wao wanakifanya kwa ukubwa na kuna jambo dogo. Wakina Alikamwe, wakina Privadinho na wafanyakazi wengi ambao wapo kwenye mambo ya ubunifu wanahakikisha wanafanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo mwaka huu sherehe za ubingwa ambazo wamepanga kuzifanya, basi wapinzani wajipange kuteseka, kwa sababu wamepanga kufanya sherehe ambayo itakuwa ni ya historia kubwa sana kwa upande wao. Kwa hiyo kikubwa tu watu muendelee kutufuatilia sisi KDM Media. Gari ambayo tutalitumia sisi tukishalipata tutaweza kuwaposti hapa hapa. Kwa hiyo kikubwa tu msiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Home of Sport ambao tunapatikana hivyo. Sisi tutakuwa wa kwanza kuweza kuwapa habari hizo za kimichezo. Sisi the Home of Sports tupo tayari kuhakikisha tunakupa habari za kimichezo ambazo ni za uhakika zaidi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia sisi the Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Asante kwa kuendelea kutufuatilia kama the Home of Sport kama chanzo cha namba moja cha michezo hapa nchini Tanzania.